Amen. Naomba nijitaje majina yangu. Naitwa Douglas Kabogi, ni mchungaji, nipo Mlole karibu na VETA. Binafsi nimefurahi sana kuwepo hapa. Nina mke mmoja na watoto watano. Mchungaji wenu huyu mwanangu, na nimefika hapa kwa mara ya kwanza. Nafikiri sasa nitaendelea kufika. Nina wiki kama tatu natangaza ujio wangu hapa, na niliwaambia kwaya kubwa, mimi pale kwangu nina kwaya tano. Kwa niliwaambia kwaya kubwa watanisindikiza waje waone mtoto wetu hapa. Nilikuwa namwambia kwamba inakuja timu kubwa, kama watakuja wote, kwaya kubwa ina watu 54. Amen. Bwana asifiwe. Sasa leo sitahubiri, lakini tusalimiane. Nisingekuwepo hapa, nilikuwa safari Dodoma, lakini sikutakiwa kuwa hapa. Nina watoto wangu wawili wanaishi Dodoma, wa kwanza na wa nne. Hawa wote wamesomea udaktari, lakini nilimwambia nitarudi. Nilipomaliza kikao Jumatano saa 11 nilirudi nyumbani, nilienda Sheli nikapakia mafuta, nikasema silali huku. Kwa niliondoka kule saa 3 usiku na saa 2 asubuhi nilikuwa nimeingia Kigoma. Lakini makusudi niwepo hapa. Amen. Nimefurahi sana kumwona Askofu Bishop kutoka Burundi. Barikiwe. Nimefurahi sana. Naona pastor pale wa Bushabani. Nimefurahi kufahamu na wengine. Pastor kutoka Dar es Salaam, barikiwe, karibu. Kwa jinsi hii ndio kupata marafiki. Kwa hiyo kama sijaenda Burundi, basi nimeenda Burundi. Dar es Salaam nitakuwa nimefika. Nimesema leo sitahubiri, lakini niseme machache kwenu. Mimi nimeanza huduma hii toka mwaka 89. Na mimi ni mzaliwa katika mji huu wa Kigoma, lakini pia ni mmoja ya watu wakatili sana waliokuwa wakatili sana katika mji wa Kigoma. Mimi ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wa mama yangu, lakini nilisoma, sikubahatika kuendelea sana.
Nikawa nimejiunga na kikosi cha muziki hapa Kigoma. Kuna bendi moja ilikuwepo hapa kubwa. Nikaona kule kwenye muziki hakuna faida yoyote. Nikatoka kule nikajiunga na kikosi cha karate au karate au ngumi. Kwa nikawa mpiganaji kwenye karate, nikawa mashuhuri sana, nikawa na uwezo mkubwa. Niliokoka nikiwa na uwezo wa kupigana na watu 20 wenye silaha. Baadaye nilijiunga na kikosi cha ujambazi kikubwa sana katika mji wa Kigoma. Kwa nikawa jambazi mbaya, nikawa katili sana. Mwaka 87 mwezi wa 10 tarehe 7 siku ya Jumamosi usiku wa saa 3 nikakutana na Kristo Yesu. Nikakubali kumpa Yesu maisha yangu. Nikiwa natoka kwenye familia maskini sana, familia isiyojitambua, familia iliyoshambuliwa na ibilisi. Yesu ni Mwokozi. Amen. Yesu kunifanya nivae suti, nivae kiatu kizuri. Mshike sana Kristo Yesu. Tusifanye comedy kanisani. Ukitaka kwenda mbinguni, kamate sana Yesu. Biblia inasema shika sana ulicho nacho na wala usimwachie ibilisi nafasi. Nilikuwa nawaambia kanisani nikasema kuna wakati Biblia imesema mkimbieni shetani, alafu kuna wakati Biblia haikuruhusu kumkimbia shetani, imekwambia kabiliana naye. Amen. Emsema nguvu. Nitasema kidogo neno nguvu. Niseme ingaa kidogo ili nikuache, alafu kesho tukipata muda nitasema. Amen. Basi nikaokoka, nikamwamini Yesu, mwezi wa 4 mwaka 88 Bwana Yesu akaniita kwenye utumishi. Ndugu zangu, nimetumika kwa shida. Mimi nimeanzia kazi ya Mungu Mbeya. Nikatoka Mbeya, pia ni nyumbani. Nikatoka Mbeya nikaletwa Dar es Salaam, Mbezi Tangibovu. Mwaka 90 mwezi wa 12 usiku wa saa 8 Bwana akanitokea akaniambia, kazi niliyokuletea Dar es Salaam imeisha, nenda Kigoma ukanitumikie kwenye mji unaitwa Gungu. Na mji huo ndio nimezawa hapo mimi, nimesomea hapo, nimefanyia vitendo vibaya vyote. Askari asiyenifahamu hapa ni mgeni. Amen. Ule mji haukuruhusiwa kabisa kanisa lolote kujengwa, ilikuwa ni marufuku, lakini ni misikiti tu iliyokuwa ikijengwa. Nikasema nitakwenda Kigoma, lakini ungenipa nafasi nitumike hapa ningefurahi. Bwana akakataa. Nifupize tu kidogo kwamba nilikuja Kigoma na nikaanza kazi ya Mungu katika mazingira magumu sana, lakini Bwana alikuwa pamoja na mimi na mpaka leo sijamwacha Bwana. Mpaka leo ninatembea na Kristo. Nimemwona Mungu akifanya mambo mengi makubwa. Dumu sana Mfalme Mwokozi, mbele yako wako watoto wako walioketi, wanaume na wanawake. Unawajua walivyo kuliko wanavyojijua, unawatambua. Bariki neno lako lenye afya, lenye uzima, lenye furaha, linalotengeneza furaha katika maisha ya mtu. Kwa dakika chache hizi nilizopewa, Mungu, sema na moyo ule, kwa jina la Yesu, amen. Nataka nizungumzie neno nguvu. Unajua Biblia inasema ndani ya mtoto mchanga tumeiweka nguvu. Ndani ya mtoto kuna nguvu. Tukisema nguvu, tuna maana ya mamlaka. Amen. Tuna maana ya uwezo. Mtoto ana nguvu. Na mtoto anaweza akaamua usifanye chochote, na unaweza usifanye chochote. Mtoto anaweza kaamua usiku wa leo nataka baba na mama wasilale, na hamtalala. Ile ni nguvu. Amen. Kabla ya Kristo Yesu kuondoka duniani alisema, mimi nakwenda, lakini mtapokea nguvu. Amen. Nguvu. Nguvu. Na ukisoma Efeso sura ya 6 mstari ule wa 10, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Amen. Juu ya falme na mamlaka. Tunapozungumzia falme na mamlaka ni uwezo. Maana yake shetani ana nguvu. Sikiliza vizuri. Shetani ana nguvu. Ndio maana unasikia falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Maandiko yanasema sisi hatuna falme, tuna ufalme. Amen. Hatuna falme, tuna ufalme. Falme ni nguvu tatu zilizoungana. Ufalme ni mmoja wenye uwezo kuliko nguvu zote tatu. Tunasema tuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na shetani anasema ana falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, mbili hiyo, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ameiga kwamba na yeye ana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa yeye ni Baba na Mwana mchafu na Roho mchafu, si ndio? Sasa mamlaka hii tulio nayo sisi, Yesu anasema lakini msiondoke Yerusalemu, subirini mpate nguvu. Alafu ile nguvu itawawezesha ninyi kufanya chochote. Anasema Hamtaweza kwenda ulimwenguni, hamtaweza kuhubiri popote, hamtaweza kufanya chochote bila hiyo nguvu. Ukiona mtu amesimama na chechemaa hapa anahubiri, sio yeye, ipo nguvu kwake. Amen. Ipo nguvu. Sikiliza, siku moja mimi wakati nimefungua lile kanisa pale, kulikuwa na wachawi wengi sana katika ule mji, wengi mno. Sasa mimi pale huwa nahubiri usiku saa 3:30 mpaka saa 4:30 usiku, na maspika funga juu, na alfajiri saa 11 injili inaanza mpaka saa 12:30. Kwa pale kabla hawajaanza wala hakubali wala hakubali wala hakubali, basi mimi nafungulia na mimi pale ninawaambia Yesu anakubali. Kama kwenu hakubali, Kristo hapa anakubali. Amen. Kwa hiyo wakanitumia ujumbe. Jamani, nimesema leo tunasalimiana. Wakanitumia ujumbe wakasema, Douglas, kanuni yenu hamhubiri usiku wala asubuhi, ni sisi. Acha unaua vitu vyetu. Sisi tuna mamlaka, sisi tuna nguvu. Amen. Yale yaliyotendwa na mitume na manabii bado yanatendeka. Problem ni sisi. Lakini maandiko yanasema bado yeye anaitwa Niko ambaye niko. Lakini bado maandiko yanasema yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Anasema, sikuwaeleza kwamba mkiamini mtafanya makubwa kuliko haya? Mtafanya. Yes. Hebu Mungu akupe nguvu. Akupe nguvu ya kushinda. Akupe nguvu ya kutulia chini ya mikono yake. Akupe nguvu ya kuona mbali. Petro anasema, Bwana, tukuache wewe, twende kwa nani? Alafu kwako kuna afya, kwako kuna uzima, kwako kuna furaha tele, kwako kuna amani. Wapi twende? Wakaniambia, Douglas, acha. Tena walimtuma shemeji yangu, wakasema tumetenga dawa jikoni, tutakuchomoa roho. Nikamwambia nawashukuru, nguvu yangu mimi niliyo nayo na nguvu yenu ni mbali mbali. Mbali mbali mbali. Nikamwambia, nikamtuma, nikamwambia nenda kawaeleze hivi kwamba wameshindwa. Kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya kukutuma wewe, wao wangenilipua tu, lakini kukutuma maana yake wananiomba msamaha. Sasa kawaeleze kwamba msamaha unaweza ukakubaliwa au ukakataliwa. Kawaambie nimekataa. Haleluya. Kawaambie nimekataa. Alafu waambie saa 11 nitakuwa hewani. Kwa wakiweza na wao wapande tukutane juu. Alafu tulinganishe nguvu walionayo na nguvu yangu.
Ni nani atasarenda? Hakuna mahali popote ambapo Yesu aliwahi kushindwa. Ila kokote tukienda, hata tukitoka hapa tukapiga makofi tu hapo barabarani, alafu tukamwita Mungu, utaanza kusikia kule ai, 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 kelele zinapigwa kule, alafu Yesu yuko kimya, yeye anafanya kazi. Nimefika kijiji kimoja kuhubiri, panaitwa Makele. Wachawi walikuwa wamejaa wengi pale, alafu nikihubiri watu hawaji kwenye mkutano. Nilienda na timu, mimi nina timu. Nina timu. Nikaenda na timu, nikawaambia, nikauliza wenyeji, magenge ya wachawi yako wapi? Wakasema pale kuna mti mkubwa, pale kuna mti mkubwa, pale kuna njia panda fulani ndio genge lao, pale kuna. Nikawaambia vijana, nendeni kwenye ule mti uzungukeni, pigeni fire. Nendeni pale zungukeni. Wakaenda, nina majoho, wamevaa majoho wote, huku wanaimba. I say, Yesu nampenda. Unajua anafanya vitu mpaka wanashangaa watu. Anafanya vitu alafu mpaka mhubiri mwenyewe anashangaa. Yaani vitu vinafanyika mhubiri mwenyewe anajishangaa. Unamkuta mwenyewe anapiga magoti anasema, Baba mimi ni mwenye dhambi. Nani kakwambia wewe ni dhambi? Haleluya. Pale nikamwambia mmemaliza? Wakasema tumemaliza. Nikasimama kwenye mkutano. Nikasema sasa nimeshazungusha moto kijiji chote. Naomba mje kwenye mkutano kwa hiari. Msipokuja kwa hiari basi natuma majeshi. Upende usipende, ipo nguvu tutaiagiza. Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, ila fimbo yetu inaua. Hata uwe Marekani, hata iwe Marekani, si tunaituma tu, inatwanga kule kule. Bwana sifiwe. Nikasema mje kwa hiari, hamtaki, si tutatuma majeshi. Nikatangaza kwenye mkutano. Unajua watu walidharau. Nikasimama, nimehubiri watu wachache kweli. Wengine walikuja waliogopa wakaja. Watu wachache. Nikahubiri, nikamaliza, nikasema leo sihubiri sana. Leo sihubiri sana. Nataka tutume Bwana aende akawalete watu. Nikasema kokote inakofika sauti ya spika hii, uwe ndani unapika, uwe unacheza rudo, uwe kwenye kahawa, uwe sokoni, uwe barabarani, kutana na hiyo nguvu ya Kristo Yesu katika jina la Yesu aliye hai. We sokoni watu ki watu barabarani, mashehe wanapita chali na kanzu kule. Haleluya! Tunaona watu wanakimbia, wanakuja wanasema, njoni mnyanyue watu, kuna watu walikuwa wanacheza rundo wameanguka, hatuwezi kuwanyanyua. Watu tunaona wengine wanakimbia, naona pale mashehe wanaanguka, sasa kimbieni vijana, wananyanyua na kanzu zao, ingiza kanisani. Oh, haleluya! Walikata shauri watu 300. Kanisa lile mpaka leo limefurika. Maana maombi yalipigwa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri. Ipo nguvu. Mshike mkono mwenzako mwambie ipo nguvu. Naomba mtu mmoja asome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4. Anasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Mstari wa 4. Ndio. Tulia. Bwana asifiwe. Unaona huyu mtu aliyeimba wimbo anasema kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu na kwa hiyo nimepata utakaso. Wimbo huu ukiuimba utasikia kama kweli uko vizuri, unakulazimisha kufunika macho. Amen. Kwa nini? Alikuwa kwenye kilindi cha nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Msitoke Yerusalemu, usitoke hapo ulipo. Ni mhudumu, ni mhubiri, ni mwimbaji, ni nani, usitoke ulipo. Wale watu wakaanza kusombwa kuletwa, kanisa likafurika. Kanisa la leo tunakosea sana, tunashindwa kutembea kwenye nyanja za Kristo, lakini dunia imetuzidia uwezo na nguvu tulio nayo inazidi kutitia. Lakini kama tukitambua kwamba sisi tuna mamlaka, huwa napenda kutoa mfano mkubwa sana kwa mtu mmoja anaitwa Musa. Ile fimbo aliyokuwa nayo Musa ilikuwa ya kawaida, sawa, ya kufukuzia ng'ombe. Anafukuzia ng'ombe, mara nyingine anaitupa inamtangulia ng'ombe kumzuia kule. Hakujua kama ni ya thamani, hakujua kama ina uwezo. Amen. Ile nguvu, ile fimbo ilibadilika. Amen. Yeye mwenyewe aliyeishika aliogopa. Mungu anamwambia tupa chini fimbo. Anaitupa chini, imekuwa nyoka. Mungu anamwambia kamata nyoka. Unajua Musa alikuwa na kigugumizi. Musa, unaona nini? Anasema naona nyoka. Mungu anamwambia mkamate huyo nyoka kwenye mkia. Anamwambia ngoja nimtafutie mastep kwanza mazuri. Amen. Anakwenda kumkamata nyoka, nyoka anageuka, akimwangalia namna hii Musa anaruka. Anamwambia Musa, kamata. Anamwambia hata hivyo ilikuwa imebaki kidogo ni mkamate. Mkamate. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkamate, sema namshika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mnanielewa punga mkono. Amen. Shika. Kuna watu hawataki kushika kile walichopewa. Kuna watu hawataki kukamata huduma zao.
Kuna watu wanaachilia huduma zao zinakuwa hazina thamani. Shika ulicho nacho. Wewe ni wa thamani sana. Mungu anakujua. Mungu anakupenda. Mungu anakuthamini. Ndio maana amekutoa katikati ya watu akakunyofoa wewe. Amen. Akasema, mwanangu njoo, nataka nikutumie. Wewe ni chombo kiteule.
Amen.
Umeona mwanangu ulivyokuwa unaimba hapa? Unaimba mpaka unasikia anointing. Amen. Unaimba, yani mhudumu wa hapa mbele, huwa nawaambia kanisani kwangu, nataka mhudumu wa hapo mbele kwanza usijichanganye, sipendi michanganyo. Nataka ukiimba uwaambukize, yani moto, washa moto. Unaona hapa moto bado, unachota hapa moto, unakuja unaumulikia hapa tena moto, unagusa hapo, unagusa, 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 kila mtu unaanza kuona ana change kwenye ibada. Biblia inasema watu walimsifu Mungu mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi za kikuhani. Problem ni sisi. Amen. Mimi najua unampenda Mungu, lakini dunia inakuzidia nguvu. Dada mmoja nimemwambia jana, amekuja ofisini kwangu, nikamwambia mwamini Yesu uokoke. Akasema hivi mama atanikubali? Nikamuuliza swali, ulipoamua kuolewa ulikataliwa? Akasema hapana. Nikamwambia maamuzi uliyotumia kwenye kuolewa, unaona binti ana power. Mwambia mama, mimi nimempenda yule. Mwanangu, hapana, hivi wewe umekosa wanaume? Amesema mama, mama, kwa nini haunielewi? Mama, mimi nimempenda yule, mimi yule ndio kila kitu, kila kitu. Binti anaweka one standing, mimi ni huyo tu, ameamua. Mimi mama, kwani wewe mama ulichaguliwa na wakati na baba anakuchukua ulichaguliwa na mtu? Nikamwambia waambie nimemwamini Yesu, nimempenda Yesu, ninakwenda kwa Yesu. Fanya maamuzi. Nataka nikwambie hata kusimama kiroho ni maamuzi. Amen.
Amen.
Ngoja nimalize ili nikupe ruksa ya kupumzika. Ubarikiwe. Amen. Asante. Oh, nabarikiwa poa poa hapo. Haleluya. Musa anaambiwa haya, kamata, anasema haya bwana, ngoja. Lakini anajifikiria huyu anayeongea sauti inatoka kwenye moto, simuoni. Huyu nyoka akinigonga atanisaidia huyu? Anazunguka, anasema sasa ngoja nimzungukie kwenye pande za huku kwanza. Anazunguka na yule nyoka anazunguka. Mungu anamwambia Musa, kamata. Musa kaona basi liwalo na liwe, mimi huyu nyoka namwangukia tu hapo hapo, kama ataniuma nifuariki basi. Akamwangukia, kuangukia namna hii, fimbo. Mungu anamuuliza Musa ni nini? Anasema ni fimbo. Amen. Anamwambia nenda na hiyo fimbo kwa Farao, kawatoe watu wake. Tumepewa fimbo ya kuwatoa watu.
Farao awape ruksa watu wangu wakanitumikie. Musa akasema naenda, lakini lile jamaa katili Mungu anamwambia nenda. Unafikiri ile fimbo aliichezea tena? We! Alikwenda na ile fimbo kwa malingo. Mcheza ngumi yeyote mwangalie, hatembei kilezilezi. Hata ukiniangalia mimi mwenyewe mwendo wangu sio wa kulazilezi. Haleluya. Haleluya. Sasa si tumepewa mamlaka, unatembea kama unaumwa sotoka. Haleluya. Sasa mwendo huwa napenda kuambia vijana wangu, nasema mvae. Unaona nilivyovaa hivi? Siruhusiwi kula muhindi barabarani. Amen. Ndio maana unaona ninyi mnacheka, mimi sicheki sana. Sababu nimevaa suti. Sheria inasema ukivaa suti usicheke sana. Unacheka kwa mapozi. Ukivaa suti hata kama huna nauli usiombe lifti. Alafu unatoka Mwanga unaenda Ujiji, huna nauli, unatembea kwa mguu. Kanuni inasema usitembee mwendo kama unaenda kukata miti. Nenda mwendo taratibu. Alafu kama unachezea simu. Kwa hiyo wanaopita kwenye gari wanakufahamu, wanajua huko unaenda nyumba ya tatu pale. Kumbe ndio safari ya Ujiji. Amen. Amen. Tuko pamoja. Musa alikwenda amejaa nguvu, maana ana nguvu. Alipofika kwa Farao anamwambia, mzee, habari yako? Sasa Musa mwanangu, umekuja? Anasema nimekuja, lakini kivingine. Umekujaje Musa? Anasema niko ambaye niko amenituma. Amekutuma nini? Anataka watu wake wape ruksa wakamtumikie. Anaambia ni nani huyo? Anasema ni Mungu wa mbingu na nchi. Farao anasema hakuna Mungu zaidi ya mimi. Anasema hivi hujui? Hebu Bwana akupe maringo ya kiroho. Haleluya. Unajua ukiwa umejaa ndani, hata mchawi akikutazama hivi anaogopa. Sure. Akikuangalia hivi unaona anainamisha macho chini. Biblia inasema majina yetu, jina la Yesu limeandikwa kwenye kipaji cha uso wa kila mtakatifu. Wewe hulioni, lakini mashetani, wachawi, majini yanaliona jina la Yesu. Amen. Musa anamwambia Farao, anasema basi jitizamie mwenyewe hapo. Akairusha ile fimbo chini, ta fimbo joka tayari kubwa. Farao alikuwa na kiburi, akacheka Musa, hebu niitieni wachawi na waganga, waleteni hapa. Wakaja, sema mwangalieni mtoto wenu Musa, mtoto amekulia hapa, naye amekuja na muujiza. Hem, tupeni fimbo zenu chini. Fimbo za wachawi zote zikatupwa chini. Joka. Farao anamuuliza Musa, unasemaje? We nyoka mmoja, nyoka wengi hao, unasemaje? Kinywa cha Musa kikajaa maji.
Jiuliza sasa, hivi kumbe hata Mungu anadanganyana? Hivi Mungu ananipa muujiza ambao na wachawi wanaweza. Akageukia ukuta anamwambia Mungu, si wewe uliyesema niko ambaye niko? Hasa wachawi wametupa nyoka nyingi, unasemaje? Mungu anamwambia Musa, mwanangu, tulia, mimi naitwa Niko. Mimi naitwa Niko ambaye niko. Subiri kidogo. Ghafla wakamwona yule joka wa Musa anaanza kumove taratibu. Kafikia nyoka mmoja wa mchawi, kamkamata tu, kamminya. Kaona yule nyoka anajipiga anajipiga, anashushwa huyo. Musa akasema hii kali. Kamwendea mwingine kakamata, kashusha. Musa kaanza. Haleluya. Anamwambia Farao, anasema nakuomba mzee, mapema tu utoe ruksa, zungumza, maana huyu nyoka unayemuona akiwamaliza hawa nyoka anakugeukia wewe. Maana yangu ni hii, wiki hii mpaka Jumapili, somo letu ni nguvu ya Mungu. Leo tulikuwa tunasalimiana, amani ya Kristo iwabariki.